Kamishna msaidizi wa polisi mkoa wa Njombe Hamisi Isa ameviambia vyombo vya habari kwamba tukio hilo limetokea siku ya tarehe 5 majira ya saa 11 jioni, ambapo shahidi huyo alikutwa akiwa amekatwakatwa na mapanga maeneo ya kichwani hadi kufa.
Ametoa ushahidi, baada ya siku moja, kesho yake akauawa. Huyu shahidi aliyetoa ushahidi ni mtu mmoja anaitwa Daudi Kivavala, ana umri wa miaka 70 na ni mtu ambaye anajua maeneo mbalimbali, na ametoa ushahidi mbele ya mwenyekiti wa kitongoji katika hali ya sintofahamu na kutokuridhika kwa baadhi ya wanafamilia waliopewa haki. Matokeo yake shahidi huyu ameuawa kwa kukatwa mapanga sehemu za kichwani mpaka fuvu limetoboka.
Wakati huo huo, katika hali isiyo ya kawaida, mzee Lavan Lazaro miaka 48 mkazi wa Ludewa mtaa wa Kanisani B amejinyonga hadi kufa kwa kutumia waya wa TTCL baada ya padre kutomtaja jina lake kwenye misa ya shukrani.
Kuna tukio lingine, baba mmoja amepoteza maisha baada ya kutotajwa kwenye misa ya shukurani. Huyu ni mzee mmoja yuko Ludewa mtaa wa Kanisani B. Mzee huyu yeye na mkewe walikuwa wana mtoto wao mwenye umri wa miaka 10, alivunjika mguu na ametibiwa katika hospitali, na alipopona walivyoenda kutoa shukurani kwenye kanisa la Moravian lililoko Ludewa, padri wa kanisa hilo amemtaja mama ya mtoto peke yake. Baba imemletea sintofahamu na matokeo yake baba ameamua kujinyonga, na baba amejinyonga kwa kutumia waya wa TTCL.
Sambamba na tukio hilo, polisi mkoa wa Njombe pia inamshikilia mtu mmoja kwa tuhuma za mauaji ya mtu anayedhaniwa kuwa ni mfanyi biashara na mkazi wa Morogoro, ambaye vimepatikana baadhi ya viungo vya mwili wake ikiwemo fuvu la kichwa na mguu, huku wito ukitolewa kwa familia zilizopotelewa na ndugu yao kujitokeza kuchukuliwa vinasaba kwa ajili ya ulinganisho wa vipimo.
Tumekuta mwili wa binadamu umebakia, kuna fuvu la kichwa, mkono haupo na mguu mmoja haupo. Tumekuta mguu mmoja una suruali. Katika uchunguzi wa jeshi la polisi tukaangalia kwenye mfuko na kukuta kuna ATM kadi. Ile ATM kadi tumejaribu kuiangalia, mtu yule ametambulika na inasemekana ni mtu ambaye ananunua vitunguu maeneo ya Wanging'ombe. Huyu mtu ni mkazi wa Morogoro ama Dar es Salaam.
Pamoja na matukio haya ambayo kamanda wa polisi mkoa wa Njombe ameweza kuyatoa, lakini ikumbukwe pia kumekuwa na matukio mbalimbali katika mkoa huu wa Njombe ambayo yameweza kuripotiwa tangu mwezi Januari mpaka hivi sasa ni mwezi wa Desemba mwaka 2021. Mimi ni Dickson Kanyika